Shirika la ndege la Marekani JetBlue linakabiliwa na shinikizo kubwa la kifedha huku wasiwasi ukizidi kuongezeka kuhusu uwezo wake wa kuendelea kudumu kwa muda mrefu. Inaripotiwa kuwa shirika hilo lina deni la takriban dola bilioni 8, sawa na karibu trilioni 20 za Kitanzania, na pia linatarajia kupata hasara ya ziada ya karibu dola bilioni 1.3 mwaka huu, takriban na trilioni 3.25 za Kitanzania. Hali hii imezua hofu miongoni mwa wachambuzi na wataalamu wa sekta kuhusu kama linaweza kuendelea kushindana vizuri katika soko lenye ushindani mkali na changamoto nyingi. Kwa muda sasa, JetBlue imekuwa inakumbana na matatizo kadhaa ikiwemo kupanda kwa gharama za uendeshaji, ucheleweshaji wa kupokea ndege mpya pamoja na mikakati iliyoshindikana. Mfano mkubwa ni mpango wake wa kuungana na Spirit Airlines ambao haukufanikiwa. Changamoto hizi zimeathiri mipango yake ya kupanuka, kuongezeka mapato na kuboresha faida. Wakati huo huo, mashirika makubwa kama Delta na United Airlines yanaendelea kuwa na nguvu zaidi kwenye njia muhimu za safari na uwezo wa kudhibiti bei za tiketi. Ingawa bado hakuna tangazo rasmi la kufilisika, onyo kutoka kwa wataalamu wa sekta pamoja na mwenendo wa kifedha wa kampuni vinaonyesha kuwa hali yake si imara kwa sasa. Wataalamu wanaona kuwa bila mabadiliko makubwa hali inaweza kuwa ngumu zaidi siku zijazo. Kwa ujumla, hali hii inaonyesha changamoto kubwa zinazokabili sekta ya usafiri wa anga duniani, ambapo mashirika mengi yanabeba madeni makubwa huku yakikabiliwa na gharama zinazoongezeka na hali ya uchumi isiyotabirika. Hata hivyo, mustakabali wa muda mrefu wa JetBlue utategemea sana uwezo wake wa kupunguza gharama, kuongeza mapato na kufanya maamuzi sahihi ya kimkakati. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.